Walioweka muda wa kujenga na kumaliza walikuwa sio mainjinia
Mkuu wa mkoa ni mainjinia
ambao hawajawahi kujenga.
ambao wamewahi kujenga, lakini
Sasa kwa nini utuambie ni very technical? Yaani manake wao sio technician.
ni technician. Lakini ninachojaribu kusema ni kwa sababu mazingira yetu pale hapo nyuma, hata kuna kipindi mvua ikinyesha pale site palikuwa hapaingiliki.
Kwa sababu iliyopo ni kwamba mmekwama kukamilisha kwa wakati kwa sababu lilikuwa ujenzi unahitaji utaalamu kidogo.
Ujenzi unahitaji utaalamu, ndio, sikatai.
Sogeza basi nani?
Ni kwa sababu ndio, ni kwa sababu mnanipisha.
Unajua unaongea na wananchi eh? Au ongea na mchumba wako hapa. Usifanye kama zile umekutana na mtu unataka kumposa. Mimi na mke na ni mzuri. Ongea na wananchi.
Nitoe masikitiko yangu. Ninalo tatizo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikiwa na jambo sipendi nikae nalo, hata kama nitaendelea kusema sema kusema sema, lakini nikilitoa litanisaidia angalau kupata pumzi. Nimesikitishwa sana na baadhi ya watendaji wa serikali, hususan viongozi hawa ambao mnawateua kwenda kuwanyanyasa na kuwadhalilisha wanawake, watendaji wanawake kwenye sehemu zao za kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikitishwa sana na jambo lililojitokeza jana. Kuna klipu imezunguka kule Arusha, Longido. Haikuwa jambo jema, wala sio jambo zuri hata kidogo. Kama wewe ni kiongozi mkuu wa serikali, unamuona mtendaji wako wa chini amekosea, si uwezo ukawa na kauli na ulimi usiokuwa mzuri. Ni vizuri ukakaa nao, ukazungumza nao, una nafasi ya kumwita na kumwambia. Kwa swala hili la udhalilishaji kwa wanawake, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hatutakubaliana na mambo ambayo yanayofanyika. Haiwezekani. Tunaomba tuheshimiwe wanawake. Tena sisi wanawake ni watendaji wazuri kuliko hata wanaume. Haiwezekani udhalilishaji wa namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme hili. Mimi limeniuma na nadhani nilikutumia ile klipu. Nikakwambia baba, naomba uiangalie hiyo klipu. Nimemtumia mpaka waziri mkuu, niliona natapatapa nayo, sikupendezwa hata kidogo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nimeona niliseme hili ili niweze kupona. Nisiposema nitakufa nalo. Naweza nikapata pressure bila sababu.
Pokea kwa masikitiko sana video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mkuu wa mkoa wa Arusha akimdhalilisha mtumishi wa serikali kule Longido. Sio tu kwamba ni mtumishi wa serikali, ni mama, ni mwanamke, ni mtu wa jinsia ya kike ambaye ni kama binadamu wengine, anapaswa kulindwa na kutodhalilishiwa utu wake. Maneno aliyokuwa anamwambia hayaendani na mtu ambaye unamheshimu, unayemuona ana thamani. Kwa hiyo tunakemea vikali tabia kama hizi, sio tabia njema hasa kwa watumishi wakubwa kama yeye katika ngazi ya mkoa, lakini vile vile hata katika jamii zetu. Tunapaswa kuwaheshimu wanawake, tunapaswa kuwaheshimu watu.
Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Kuna kipindi ambacho tulipitia kwenye mvua ikinyesha,
Weka microphone yako vizuri basi wewe.
mvua ikinyesha hawezi kuingiza gari site.
Unajua ngoja nikwambie. Hivi wewe unajua hawa ndio waliokuajiri?
Najua
Mbona unafanyia dharau?
mkuu wa mkoa sijafanyia dharau.
Sasa unaongea yani wewe sio kitchen party. Unaongea nao ni wale wananchi. Hao ndio wanakatwa hela yao ya jasho. Hawalali, wanatafuta, wanalipa pesa ili ulipwe. Muwe na nidhamu na wananchi unajua.
Sawa, samahani mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kile kipindi ambacho mvua zilinyesha nyingi, huwezi kupeleka kokoto site, hata kuingiza simenti ilikuwa ni changamoto. Hiyo ni sababu pia ilipelekea, na sababu kubwa ilikuwa ni changamoto ya hao mafundi kama nilivyoeleza mwanzo.
Tulipokuwepo pale mliniambia mmekwama kumaliza mradi kwa sababu hamna pesa. Na mkawa mnanishawishi niwasaidie mpate hiyo pesa. Hiyo sababu mbona hapa hamnipi?
Mkuu wa mkoa, wakati tunaanza process za kuanza mradi, Kwanza tulianza na option ya kutafuta mkandarasi.
Umeelewa swali nilouliza?
Nimeelewa, nataka kwenda huko mbele nieleweshe kwamba sababu iliyopelekea tuombe hela ya nyongeza.
Nasema hivi, umeelewa swali nilouliza?
Nimeelewa, ndio.
Ulikuwepo pale?
Nimeelewa kwa sababu
Ulikuwepo pale?
sikuwepo.
Sasa kama unataka kujibu swali ambalo hukuwepo, mkuu wa shule uliniambia moja sababu, tena ukaniambia mzee, mkitongezea tu tunamaliza. Mbona mkuniambia kwamba si swala la pesa na pesa mnazo kwenye akaunti? Si mna milioni 55 hapa? Mbona mjasema kwamba pesa tunazo kwenye akaunti?
Mkuu wa mkoa, pesa ambazo kwenye akaunti ndizo ambazo zinatumika sasa hivi kama ulivyosema, kazi pale inaendelea, lakini fedha zile zikitumika zote
Na sababu zingine zote hata kwenye baadhi ya ofisi zingine zilizopo hapa ni kwamba mradi haujakamilika kwa sababu ya pesa. Lakini kwa uchunguzi wangu hapa tayari kwenye akaunti yenu mna milioni 55 ambayo hiyo imeletwa na Daktari Samia kwa ajili ya nini? Ya ujenzi. Haya, ngoja niulize swali jingine. Katika watu wote wanaofanya kazi waliofikisha 84% ya ujenzi, kuna mtu anawadai?
hatudai na kitu mheshimiwa, hatudai kitu kabisa.
Hamdaiwi?
Ndio.
Yaani hakuna supplier, hakuna mjenzi, hakuna mkandarasi, hakuna mtu anayewadai.
Mheshimiwa Mkoa, mafundi pale wanadai ambapo wanatazamiwa walipwe wakikamilisha hizi kazi wanazoendelea nazo.
Kiasi gani? Jamani, huu ni mradi mmoja, tuna miradi mingi hapa na bado wananchi hawajapata nafasi ya kuongea. Hivyo watumishi, naomba mjielewe. Kwenye mikutano yangu kama nilishasema, kaa kwenye kiti chako uenee. Wakati napokelewa pale Arusha niliwaambia kabisa, nataka kila mkuu wa idara, kila kiongozi kwenye kitengo chake lazima awe na majibu kwenye vidole vyake. Mnadaiwa hamdaiwi?
Mkuu wa mkoa, tunadaiwa.
Kiasi gani?
Kamati na project manager wa mradi wanatakiwa watoe hiyo taarifa kwa sababu wao walikuwa wako karibu na mradi.
Wewe ulikuwa uko mbali na mradi. Haya, mliokuwa karibu na mradi.
Mkuu wa mkoa, mara ya mwisho tunapaja hesabu za mafundi walikuwa wanadai almost milioni 85.
Haya, milioni 85.